Nilichokuitia hapa ni kitu kimoja, wala huwezi kushangaa kwa sababu inajulikana. Wewe kiwanja chako kimeishia hapa na mimi kiwanja changu kimeishia hapa. Leo mwenzangu naanza ujenzi, mimi bado sijaandaa masuala kama ah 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 ah
Yaani wewe masuala ya kokoto tu tayari unaanza kuleta vurugu, wakati ili eneo lilikuwa linaishia hapa, lakini wewe kwa vurugu zako beacon ukaweka hapa.
ah ah. Wewe eneo lako limeishia hapa.
Sasa leo mimi kuweka kokoto hapa unaanza kufoka sana.
Eneo lako limeishia hapa. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Shida nini? Hebu kuwa muungwana basi.
Ah, hakuna cha ungwana, hakuna cha ungwana.
Wewe unakuwa na mambo ya kihuni kama hivyo.
Kwa mtu yoyote hawezi kukubali.
Yaani hii kokoto inamaliza kitu gani hapa?
Sikiliza nikwambie, subiri kwanza, subiri kwanza.
Eh?
Hapo unachafua eneo langu.
Wewe una mambo ya ajabu wewe. Eneo langu mimi lilikuwa linaishia hapa hii beacon, lakini ukaja kuweka hapa.
Eneo. Wewe bwana, mimi naweza kumpigia simu mwenyekiti hata sasa hivi naweza kumpigia simu.
Alafu unaleta mambo gani ya ajabu? Mpigie simu mwenyekiti wala hakuna kunifanya kitu.
Mimi hapa nimekuja na hati yangu.
Simamia kitu chochote.
Jamani, asalamu alaikum, asalamu
Ah ah. Wa
Mbona
alaikum.
alaikum salam.
mambo ya ajabu hivyo?
Jamani,
Hakuna, subiri kwanza,
Makabila gani
samani,
subiri kwanza.
yanaletea?
samani, samani. Tatizo nini?
Hili eneo mimi kuweka hapa mimi kokoto.
Naweza kumpigia simu hata mwenyekiti sasa hivi.
Hii kokoto
Naweza kumpigia simu hata mwenyekiti sasa hivi.
Nieleweni basi, nieleweni. Nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
hiyo unanisumbua mimi, naona kuna mambo
Na wewe pia nyamaza kwanza,
Mambo
makubwa, ni mambo ya kokoto.
nyamaza kwanza.
makubwa ina maana kwamba kama mimi ningekuwa nimeamua kuchukua mchanga na kokota kuweka kule ungekubali?
Nyamaza basi, nyamaza basi, nyamaza basi, nyamazeni, nyamazeni.
Ah, hiko kitu sio kabisa. Sio kabisa hiko kitu.
Bani, tatizo nini?
Huyu bwana ana mambo ya kishamba sana huyu.
She, njoo kwanza, njoo mara moja, njoo.
Hii kokoto inamfanya nini hapa?
Subiri shehe wangu nikwambie. Huyu bwana mimi sina taarifa yote na hukumu yote nimewaacha, ingekuwa jambo alilofanya mimi siwezi nikapigiwa simu. Hata kama ingekuwa wewe usingekubali. Huyu anaandaa mazingira yake kujenga anakuja kuchukua uchafu wako na kuja kuweka huko. Alafu mimi huyu tayari kashajenga tayari nyumba yake iko sawa. Mimi natoka huko nachukua kokoto zangu angekubali.
Ah, sawa, nyamazeni basi, nimueleweni, nimueleweni. Aongee mmoja mmoja nimuelewe. Tatizo mna ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja basi, ngoja kwanza.
Naweza kumpigia simu mwenyekiti hata sasa hivi. Mimi humu nimepima kwa mita. Wewe vipi kaka?
Kupima kwa mita kitu gani? Kupima kwa mita kitu gani? Mita iko wapi?
Ah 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 ah.
Ili eneo ili
Aongee mtu mmoja nimuelewe, aongee mtu mmoja
Subiri, subiri, subiri,
mimi
nimuelewe.
subiri.
simuelewi.
Bwana, she, ngoja kwanza. Nieleweni mimi.
Nisikilize shehe, nikwambie kitu kimoja. Huyu bwana toka amenunua ili eneo, yani hapa amekuwa na vurugu, ni utata kila siku.
Ongea nikuelewe.
Sawa.
Ili eneo langu mimi, unaona hii ili eneo sawa, unaona beacon ile?
Naam.
Ile beacon ilikuwa inakuja mpaka hapa, ndio
Naam.
Uje mpaka huko nimekwambia mimi hapa kwanza mita ninayo, mita ninayo.
mwisho huu. Ushanifahamu vizuri?
Ndio maana nakwambia shehe, naweza kumpigia hata mwenyekiti ili swala tulimalize.
Nisikilize basi kwanza. Huyu bwana
Sawa, ngoja basi, ngoja basi,
huyu bwana ana matatizo huyu.
Sio matatizo.
ngoja.
Wewe una
Ngoja basi, ngoja.
Wewe ndio una shida.
matatizo, sio ule. Wewe una matatizo.
Unapiga wewe unataka kujenga kwa kawaida, mtu kama anataka kujenga lazima umpigie ambaye mtu unapakana naye.
Sasa sikilizeni nawaambieni.
Sawa.
Jambo hili sio kufokeana namna hii.
Sasa kokoto hizo zimemfanya nini hapa?
Jambo hili nataka ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kokoto unaona kitu kidogo, kwa nini usiweke kwenye eneo lako?
Jambo hili mungeitaneni nyumbani au sehemu yoyote mkakaa chini mkaelewana.
Wewe vipi?
Ila sehemu hadharani kama hii mnapofokeana mpaka majirani wanauliza, ah, tatizo nini? Ni watu wazima ujue. Wewe una familia na wewe una familia. Haya mambo mnaofanya sio mambo mazuri.
Jambo hilo la kumwambia huyu.
Hata Allah hapendi kabisa.
Jambo hilo la kumwambia huyu.
Wote kwa sababu nasema nini? Mwanza kufokeana kwa sauti ya juu. Nyinyi watu wazima.
Basi mimi kokoto zangu kesho nitaziondosha. Hilo halina shida.
Ziondoe, ziondoe.
Ongeeni kwa ustaarabu. Basi
Hilo halina shida.
Ziondoe tena kama inawezekana hata leo, muda bado upo huu.
basi basi. Sawa shehe, kwa leo mwachie kwanza jiandae, ataondoa.
Sawa, wewe usio na wasiwasi. Mambo ya ajabu bwana. Mimi mambo ya ajabu bwana.
Sio kufokeana.
Eh bwana.
Nyinyi wote
Eh
Kokoto zimemfanya nini?
majirani.
bwana.
Leo kuna hili na hili.
Subiri kwanza. Eh bwana kaka.
Ngoja kwanza, ngoja nikwambie kaka.
Eh bwana.
Ngoja nikwambie, nisikilize mimi.
Ndio.
Huyu kweli kakosea kuweka kokoto hizi, ila we jirani na pia je jirani. Unaweza ukajenga hapa, anakuja kuishi hapa wewe na familia, wewe mke wako pamoja na familia yako, watoto nini.
Eh bwana, muite ndugu yako tuje kukubaliana yule.
Inaweza siku ikatokea.
Ndio nakwambia muite tuje kukubaliana kwa sababu hilo mimi nakusikiliza wewe.
Sawa, mimi nitamfuata, mimi nitamfuata, mimi nitamfuata.
Mimi ndo nakusikiliza wewe.
Wewe nisikilize mimi nitamfuata.
Ina maana mimi kama ingekuwa bila wewe ningemuita mwenyekiti na uchafu wote mimi ningeutupia hata kwenye maji.
Sawa, mimi nitamfuata, nitaenda kumuelekeza. Ila kumbuka, wote ni majirani. Leo mnapofanya jambo la kiwanja, kesho utajenga hapa, ataishi hapa mtoto wako pamoja na wake zako.
Sikiliza shehe wangu, ujirani sio tatizo. Hata kama ingekuwa wewe, ungenipigia simu, mawasiliano si hapo.
Naam. Naam.
Jirani zangu hapo ungeambia bwana mwenye kiwanja hiki yuko wapi?
Sawa, kakosea, ngoja mimi nitamfuata ili lengo nimuelekeza, ataelewa.
Sasa kwa nini hakufanya hivyo? Mwelekeze bwana. Mimi kesho nikija mimi naweza nikaichimbia hata chini.
Hamna, usifanye hivyo, usifanye, Allah hapendi kabisa.
Ndio nishakwambia ndugu yangu.
Allah hapendi kabisa, usifanye hivyo.
Ndio maana mimi nakwambiaje kwa sababu umefika na hilo unaoniambia.
Kuwa na ihsani, Mwenyezi Mungu atakubariki. Naam.
Na unaoniambia mimi nakuelewa. Lakini mwite yule bwana mwambie kabisa.
Naam, kuwa na ihsani, Allah atakubariki. Ila usianze kufokeana, Mwenyezi Mungu hapendi jambo hili. Ibilisi anakuwa karibu na nyie. Kwa siku mtakuja kuumizana hapa, jambo ambalo
Wewe anakuja anasema amefika mpaka hapa. Yaani huko unaona kabisa amepiga mpaka anakuja sasa mimi huku ndo tumezidi.
sawa, sawa, sawa.
Ah, hilo swala halipo shehe wangu.
Mnapogombea hii ardhi ni dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukigombea ardhi chini ya unyayo mmoja utachimbiwa mpaka chini huko, utabebeshwa, utaweza kubeba. Hii dunia tu, dunia ni mapito. Nakumbuka ukifa wewe utazikwa sehemu ndogo sana, shibiri ndogo sana.
Sasa shehe wangu mimi nimekuelewa, lakini nataka kitu kimoja.
Unapogombea na sehemu kama hii she,
Sisi tunazungumza na wewe umekuja kusuluhisha hili jambo. Mbona ameondoka kwa nini?
Mimi nitamfuata nyumbani kwake, nitamfuata, usijali. Wewe niamini mimi, nitakupigia simu, nitakueleza.
Nimekuelewa shehe wangu.
Basi inshallah, shukrani. Mimi naelekea.
Chukua namba yangu hapo.
Ehe.